So, hello guys, welcome to YuzzyComedian Show. We promised you tutakuwa live na nilisema I'll make sure that nimekuja na Shiba because hakuna haja mudoubt kila kitu, story yote yenye mnapewa, mara sijui yo anything kenye ina happen sasa, baada baki story yote ni kwangu, si ndio? Then inakaa ni mimi natetea Shiba all the time, all the time. Sasa imebidi tukuje na Shiba hapa hivi kwa show so that awaambie ukweli, the fact and the truth about everything. Mwache kunijudge mkiona, oh, natetea Shiba, Shiba hata hakupendi, Shiba hata nimempossess, Shiba hata nimefanya all they can. So guys, today with me, mazee niko na my wife to be, Shiba, and I'm so happy to introduce her mazee. So karibu sana kwa show.
Thank you, babe.
Uko fiti?
Niko fiti.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Nimekumiss sana hapa kwa show. What about the viewers? Niko sure amekumiss.
I think so.
So hapa hivi wasee wamekuwa wakikuja kwa show wanasema mi peke yangu ndo natetea hizi stuff zote. Then makosa yote inakuja ni mimi. They wanted to hear your view because Shiba, nataka tu uambie ukweli. Ni nini sijai kuambia about myself within that period tulikuwa na wewe? Ni nini sijai kuambia? Nini hujui about me?
Najua kila kitu about you, but kuna story nimesikia haijanibamba.
Gani hiyo?
Ati sijui Doreen, your sister, sijui Doreen akona mtoi wako, sijui Doreen, as in those guys are just crazy. Unaona, and confused. How can your sister as in bear you a child?
How?
You get how?
But nakumbuka vizuri nikikwambia mimi sinanga sister. We are just two, me and my big brother, unaona?
Yeah.
So ndio maana nilikuja ni clear to that nikasema the truth about kila kitu. So hii issue inakuja that I have a sister of which my, okay, mi sijui, my mom said that I had a sister once akapotea akiwa 7 months. Mi sikujua nilikuwa na sister back then. So wakati mwenye alikuja then issues zikaanza ku come up, ikasemekana that Doreen is my sister. Of which si ati sikuwa nimekuambia kila kitu ama nadanganya hapa hivi kwa show.
Hapana, hudanganyi. Kitu sielewi ni mbona basi wanasema ati Doreen ako na mtoi wako, Doreen anasema mtoi ni wa Steve. Sijui mi, okay, let's forget about people and start focusing on life.
So ndio maana mpaka nili insist DNA ifanyike. Sijui kama ulisikia kitu kama hiyo.
Yeah, I have.
Because Shiba by the way amekuwa so much busy kwa amekuwa busy akiorganize wedding because ndio ananisaidia kila kitu. Sorry for that, I have a call. So ndio amekuwa akinisaidia kila kitu, akishughulika stories zote za wedding and everything. So that is why hamjakuwa mkimuona kwa show for quite some time because I know she's busy, ako busy sana na try to sort out vitu zote. So mimi mwenyewe ndo nakuja kutetea haki between me and Shiba. Nyinyi guys, you asked for Shiba after amekidnapiwa, shughuli zote, kila kitu, mpaka sahii amepatikana and you're not yet with her. Umemwachilia because amekuwa in love na mimi. Does kukuwa in love, is it a big thing? Actually, I'm not the first guy kukuwa in love. Yeah, pia si the first kukuwa in love. Steve hakuwa wa kwanza kupendwa na Shiba. Actually, I'm not, sikuwa, pia mimi sikuwa the first one. So wacheni kukuja that ati nilifanya kitu mbaya kukuwa in love na Shiba, nichukua bibi ya Steve, which niliambia Steve kitu moja, Steve, that was your time. For now it is my time. So let us focus on the marriage first, the rest itakuja baadaye. Nobody understood that. So on the contrary, venye ili happen, mimi ndio nachukua bibi ya wenyewe who is Shiba. Na Shiba mwenyewe alikuja hapa hivi kwa live show akawaambia that the thing they had with Steve iliisha.
Alafu babe, mi si bibia wenyewe, so they should stop calling me bibia wenyewe.
Yeah.
Uliona Steve akiniwed? Did he?
No.
Alitoa mahari kwetu? Aya, as in niko na mtoto wake. Then how do I come his wife?
By then nikuulize, Steve ashaikwambia anakuwa na mtoto out there?
Hakuniambia, but nilikuja kujua. Na si I thought mtoi ni huyu wa Doreen thing. Yeah.
So how did you take it after amekwambia ako na mtoto? Because actually mlikuwa in love, sikatai. Mlikuwa in love. Na mimi whatever we had that was then. Unanipata? So sikatai mlikuwa in love, mlikuwa na maisha zenyu and everything. But Ulichukulia aje? Amekwambia niko na mtoi, cheki Shiba, niko na mtoi. Okay, wewe hujapata mtoi, labda mwenye tutapata, si ni ukweli?
Yeah.
But sasa ulichukua aje?
How should I take it? Like, ako na mtoi sawa, yeye si mimi, mimi si yeye, we are not related in any way. As in, it doesn't concern me, yani it doesn't matter. Sawa, ako na mtoi, si amlee ama amlishe ama amfanyie kitu anataka.
Oh.
Me, I don't care, babe. All I care is about us, okay? Being that ako na mtoi, inanihusu aje?
So ulichukulia personal ama kulienda aje?
Nilichukulia hivyo vile nilichukulia, like hata ni kama hata siku care, I don't care. Hakuna vile nilichukulia.
So we ulikuwa unampenda ama mlikuwa tu mmehang kwa hewa?
Come on, babe.
Okay, I'm just curious because I want to know.
Are you jealous?
Nataka the point is nataka u make this point clear because kila mtu anani blame. Nilichukua bibi ya wenyewe. That is why nakuuliza.
Mimi si bibi ya wenyewe, tafadhali, mimi si bibi ya wenyewe. Sahi juu Yuzzy ashalipa mahari, I belong to Yuzzy. I'm Yuzzy's wife. Kitu imebaki ni by the way kutunganisha tu kwa wedding, si ndio? Lakini kitraditional and all of that stuff, I now belong to Mr. Yuzzy.
Yeah, I hope umesikia your point. Eh? Unajua unanishika nasikia fiti hadi nakuwa confused. So I hope ume make that point clear. Then watu wana react sana. Hadi today ulikuwa kwa show ya Pastor Show. Na ukasema, as I think Stano asked you who is funding the everything. Huh?
Aha.
Mimi nilikuwa nimesema I had my cash, my savings and everything. Nilikuwa pia na my sponsors. But sasa uliguzia ukasema that Maxwel is kinda ali accept kutufund. Ile si kama funding ama anything, ni kama tu kurudisha tu shukran because by the way Maxwel alikuwa wacha, eh?
Shukrani, yeah. Na ni sawa tu.
Unajua by the way Maxwel ile time ulikuwa umekidnapiwa alitake a very big part despite kila kitu.
I know.
Nakumbuka pia tukiongea story kama hiyo. Ile time tulikuwa tukaenda ka private meeting mahali.
Yeah.
Maxwel alichukua part role moja kubwa sana because hata huyo mwenye Doreen anakuja ati ndiye alikuja kukuokoa. By the way, Doreen alifanya kitu poa, sikatai back then, but sasa yeye ameemerge kuwa shetani fulani, yani mtu si trustworthy. Nakumbuka tangu tumrecruit akuwe the chair of the wedding. Since history ya mtoto, story ya Steve and everything alichange. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli, babe. Juu. Do you know ananiita ati I'm possessed?
Yeah.
Can you imagine? Ananiambia ati I'm possessed, sijui niko na my evil spirit, sijui I'm not talking to Shiba, I'm talking to spirits inside her, and I'm like, me spirits? Ye ndiye ako na spirit. Na usiseme nimekwambia ni ako na spirit.
Unajua hapana, hizo ni stories. That is why nilisema the point yenye ilikuanga, yes, ulikuwa possessed, but I guess you was possessed with me, right? So hakuna venye inaweza kuwa like ulikuwa na spirits hapo hivyo in between na huko una, okay, mi tumekaa na Shiba for that time, eh? Sometimes anakuja, sometimes anaenda. Unajua sasa hii hajakuwa officially wa kwangu kabisa, but I'm happy that she will. So hakuna venye siwezi mzuia kukuja kwangu, siwezi mzuia kufanya anything she want with me ati juu sasa hajakuwa officially wa kwangu. As in, mimi hata nashindwa tunaogojea nini. Nimegojea hii wedding sijui since when. Nimepanga, imeni cost. Nimespend do mingi sana kwa hiyo stuff. As in, you guys, what do you want? Mnataka aje? Mnakuja mnasema sijui, okay, Maxwel, yes, sikatai alifad ama alifanya anything, but is it ni vibaya kufad? Wait, ni vibaya?
Si vibaya, I don't see any big deal. After all, he's our friend, a family friend. So, sioni big deal, babe.
So hakuna bigi ati unajua anasema ati Maxwel aliplan ukidnapiwe na by then aliplan na huyu Doreen wakapanga story zote urescue, of which mimi sikuwa najua vitu zingine, nilikuja kuzijua after mtoi amekam. Hapo ndo Doreen ali open up akasema that sijui tena nilikuwa na kid. Okay, tuli have a one night stand, sikatai, but that was then. Hakuna venye one, okay, Shiba, it's too obvious to have a one night stand na wewe. Kwani ni siri?
Yes, si siri.
Alafu see, that was then. Sahi we are focusing on being a husband and a wife, right?
Aha.
Then what is the point that one night stand inakuwa a very big thing, inakuwa ni kitu moja bigi mbaya. Hadi ndio talk ya mtaa.
Katai, sisi ni wanaume, sisi na Steve and everything. But kukuwa na one night stand, that was then. For now let us focus na kitu yenye iko online kila mahali ni story na Steve, Doreen. Hakuna mtu anaongea about wedding. Mimi ndio nakuja hapa na fight. Na ndio maana niliwa promise that nakuja na Shiba live live kwa show. Akuja make everything straight that there is nothing that she doesn't know. Hakuna copy hana hata moja. As in, I wanted her to make sure that kila kitu iko live. Na ndio maana tuko live saa hii. Mimi sijaongea na Shiba, nilimpigia tu simu nikamwambia, "Cheki babe, nataka ukam kwa show ukuje make everything straight. Nimeona ukisema sijui Doreen akikuaccuse that uko na mademons, uko possessed. Tena watu wana complain that Maxwel ana fad. Watu wanasema mpango yote ilikuwa between Maxwel, Shiba and me. Hadi wengine wanasema ulikuwa umejikidnap."
Like seriously?
Yeah, because hivyo ndo wanasema. Unajua huwezi change people's mind. Wamekuwa wakithink about that. So you can't change that.
Sawa basi. Their thinking capacity iko this minimal. I won't blame them after all. Maybe they are possessed. I don't know. Yeah.
One more thing, eh? Nikuulize one more thing about kila kitu. Wedding iko ama iko?
Iko. Hey, harusi tunayo. Hey.
What are plans zimefikia wapi? Unajua pia watu wanataka kusikia, mazee unasema kuna wedding, kuna plans zimefikia wapi?
Babe, acha niambie hao watu. Sahii kwenye wedding imefika, haipangwi tena, ni kitu ishapangwa, ikapangika. Kitu sahii imebaki ni yani tu that day on my gown, alafu my hubby kwenye suti.
Unajua vitu zingine I can't wait to experience, eh?
Neither do I. Na kukula keki. Kwa hivyo watu, I think you guys should do not worry about anything, cause the only thing that imebaki sahi ni mimi kuvalia gown, yeye kuvalia suti, kulishana keki, kutake hizo mavows and all of that stuff, but wedding iko, ni kitu iko ready. I'm just waiting for the day.
Unajua pia mimi unaongea inakaa ni kama sasa ushakuja kwangu officially.
Tan taran.
So guys, vile alikuja kwa show, kila kitu, there was nothing to hide, and that is why he proposed live on camera. Nakumbuka vizuri ilikuwa kwa Pastor Show. Nika propose nikasema because I wanted to come straight kwa kila kitu. Sikuwa nataka that, oh, nilifanya hivi, oh. That is why nilisema it is harsh justice for the truth. There is nothing to hide. Kama kuna kitu inafichwa, wacha ikuje. Nataka kila kitu julikane, Shiba. Kama kuna kitu mimi nishai kufanyia ama nishai kufanyia anything, nataka ijulikane. And that is why I'm accepting everything. Wewe ulisikia story na mtoi, nilikuambia, nikakupigia simu nikakwambia, "Cheki babe, hawa si wanasema niko na mtoi, tena mtoi wa Steve ni wangu, tena Steve."
Yeah, babe. Waseme wasiseme, liwe liwalo. As in kupangwe kusipangike. Mimi naolewa na wewe. Unasikia?
Hata mimi nataka kukuoa.
Ah, I can't wait.
Unajua hizo vitu unasema naolewa na wewe. Sema mimi ndo nakuoa. Acha Eh?
Babe, wewe Yuzzy ndio unanioa hapa. Sawa? Like waseme yani hata wa create nini, waseme uko na watoto wa 10, ni sawa. That was your past, okay? Like I'm now your present, you're now focusing on me, sawa? Kwa hivyo as in I won't mind them. Wacha waseme, waongee, waongee, waongee. Wakichoka they'll shh. Okay.
Unajua nashindwa vitu zingine hujaniambia.
Kama nini?
Kwani did you uligojea hii siku ama najua vitu zingine wananiambia saa hizi nakuwa ni kama ni emotion, as in sijaisikia ukiniambia vitu zingine.
Unasikia tu goosebumps kwa roho.
Sitaki kusema ukweli. Sitaki kusema ukweli, but of the reality. Are you serious? Hey. Okay, maybe kuna vitu mingi sana sijui, but I'm hoping to kuzijua within time, eh?
Aha.
Ama kuna vitu unaweza taka kuniambia hapa hivi live, even to the audience, eh? Uje tuko live, eh?
Let the sleeping dog lie.
Remember.
Usiamshe mbwa aliyelala, utalala mwenyewe. So Let's just focus.
What about Steve? Steve naona anakusumbua sana. Naona uko na stress mbaya. Sijui mnaulizana nini because mmekuwa mkifuatana for quite some time. Nataka tuiseme live, eh? Unajua there's nothing hakuna kitu mbaya kama kuficha vitu zingine.
Okay, sawa.
So let us be real hapa hivi. Steve, you told me that anakusumbua, anakutafuta, ana make calls, anafanya anything. What is the end point of this? Because unajua, okay, sisi sikatai, tunakuwa na doubt, eh? As a human being, eh?
For sahi, nisha handle story ya Steve.
Yeah. Yeah.
He doesn't call anymore. Ha text, ha nitafuti tena. I blocked his number. Nikachukua line yangu, nilitupa by the way. Juu yako.
I appreciate, I appreciate.
Nafanya kila kitu juu yako. Nikatupa my line. You know how it was
Nakumbuka.
to me. So, Steve, I don't love you. I don't want you in my life. I moved on. As you can see, we are planning our wedding, our big day. Don't come spoil it, by the way. Suit yourself. Bye-bye.
So mwambie that was his time, now it is my time.
Darling Steve, that was your time. Kama haukuispend vizuri, it's you.
Kwanza hapo kwa kuspend, eh? Kama hakuspend, hebu repeat your point. Okay, nataka kusikia, unajua waambie tu, waambie tu.
Ai, kwani siri unazifeel? Usiniambie unakat.
Unajua kitu moja Steve hajaelewa ni ati Steve hajaelewa that that was his time. Now it is my time. Yes, tumekuwa naye from scratch, from everything, kwa kila kitu, but that was his time. Hiyo time ishapita.
Yeah.
For now let us focus on the present. Tuache kushinda hapo tukiganga yenye aliyopita.
Na by the way, babe, tuko na a date. I think we should, tunafaa kumaliza show tuende juu tushawa update kila kitu.
But yeah, nakumbuka vizuri ni venye nilikuwa nataka uclarify kila kitu, make everything straight. Na wenye wanapiga, tuko live show. So guys, stop calling, wacheni ku make calls. Saa hii tuko live, unless it is business. Stop making calls kwa live show, please, eh? Thank you for that. So ndo nasema, yeah, we are supposed to go, but one thing nataka uwaambie and uwaambie tu kweli. Shiba, I think I made a call to my mom pia, sisi tulienda tukamuona for a short period of time, hata kama hatukuongea mingi because ya mashughuli mingi, and yet haukuwa una organize vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Shiba, tell everybody, did I not, si nilikupeleka home?
Ulinipeleka home.
Ni nini hatujafanya?
Hakuna sofa.
Then what is the big thing that you guys mnakuja kujudge that hata there's nothing? How can mzazi hawezi danganya? If my mom angedanganya hapa hivi, inaweza kuwa very painful. Hakuna venye my mom, my own mom, anaweza kuja kudanganya. Sikatai, nilisema okay, mi sikuamini ati nakuanga na sister. Hiyo story ilinishika kabisa because pia mimi siwezi kataa my own sister, siwezi mkataa. But sasa vile alikuja kwa show, na ndio maana nilisema hata kama niko na sister ama niko na anything, isikuwe tu ni Doreen. Doreen maze, siwezi imagine, hey, siwezi imagine that Doreen can be my sister and she has a kid, and that kid I'm his father. And now, hey, okay, I can't imagine that. I can't imagine that. That is why nilikuwa so much focused on the DNA. Nikasema no matter what, because I want to fight for justice ya ukweli, nita accept kila kitu, nitaitikia that DNA happen, even though it is going to cost pesa mingi sana, it is okay. It is okay. So guys, acheni kukuja kujudge mkisema oh, na work na cartels. Actually walisema hivyo. Na wewe ukiwaambia tu ukweli. Kama si Stano amenipigia simu akaniambia oh, kuja tu uongelee kitu kingine kwa hapa nini nini, shughuli kama hizo. The 99% of my time niko so much focused on this wedding.
Yeah.
Ni nini sijafanya? Tuongee tu ukweli Shiba. Ni nini sijafanya?
Hakuna sofa.
Ni shughuli gani sijafanya?
Hakuna. Like
Ni mara ngapi nimekupigia nikakwambia cheki babe, mazee niko hii place nafanya hii kitu. Na try ku convince the audience, even the Kenyans out there. I try to make sure that everything is straight. Ni nini sijafanya?
Mi sioni kitu jafanya. Na kama wao wanaona ni kama iko kitu jafanya, then they should come make it right. Sawa? I think you people should stop blaming my husband to be.
Unajua,
Mwache kumwekea hizo mavitu zote zenye mnamcreatia kwa akili. I want him to be stressed free, okay? On our wedding day. Msispoil him mood, msispoil our moment hata kidogo. Babe, don't focus on them, okay?
I love that. Alafu tena Shiba by the way amekuwa msick for some time. But that is why nilikuwa sometimes nakaa confused, nakaa pia kujirudia, yani nakaa sijielewi because najua hakuna mtu anapenda sickness hata kidogo, of which sahi she's okay, ana heal, ana recover kabisa, na niko sure atarudi form ile 100% na atarudi kwa game even more than what you think. I apologized to Diana after ame lose nini the YouTube channel, but sahi naona isharudi. Amekuwa na stress sana. Actually Shiba had to go there akavisit Diana the same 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 day after imehackiwa na ikabreakiwa kila kitu. Shiba called me, hata nilikuwa nimemtuma na tukakasirikiana hiyo siku, nakumbuka vizuri. Nikamwambia, "Cheki babe, unafaa uende kupeana reports kwa your parents side ya kwenyu. Unafaa ufanye everything you can so that to convince those people." But hakufanya hivyo. Yeye kenye alifanya, alienda, hakuniambia ameenda wapi. Mi kumpigia, nikapigiwa simu na one of the elders akaniuliza, ni mbona hatujapata ripoti yote? Even the sponsors, unajua sponsors wako so much concerned because walitoa do, walifanya kila kitu, even the locations. Remember Carnival we paid, tulilipa that MC, we did anything we can, but they are so much concerned kujua ukweli, kulienda aje wase, nini ili happen? Maswali kabaki kwangu, tukakosana na Shiba on a serious note. Hiyo siku hata hatukuongea, tulikosana kabisa because mi nilishindwa. Yani Shiba maze, unaenda unajua nimeenda kuclarify vitu na viko kwa Stano amenipigia nini, I had to make everything straight, but sasa after umeenda au kuniambia umeenda kwa wapi. So mi nilipata tu online dramas that kila kitu ina circle, ina circle, ina circle. Siwezi explain, siwezi sema kitu. Nakumbuka tulikosana vibaya sana, but I love this girl maze, napenda everything to be straight, so I was not so much concerned to hiyo yenye ilipita, sikushughulika sana, but let us hope that kila kitu itakuwa fine. So guys, acheni kujudge, acheni ku come up with conclusions that kila kitu it is all planned by me. Mi ndo napanga cartels, ndo na hack account. Siwezi kuwa live na ni hack account. But hata before nisahau, Doreen amekuja hapa hivi kwa show akasema that wedding won't happen without her, na mimi nikamwambia actually it is going to happen even more better without you because hatusaidiani na wewe Doreen. Ndio maana hata siwezi ukuwe sister yangu, hatusaidiani hata kidogo. Wacha kutry everything to stop the proceedings ziko arranged kwa kila show. Hakuna venye zinaweza simama hata kidogo. That is why I'm saying that wedding has to happen. Whether utakuwa hapo, whether ulikuwa chair, whether unasema tulikuwa na one night stand, whether mumeungana na Steve, juu nimeona mumeungana na Steve. Earlier today niliona kwa show muliungana na Steve mkashikana sasa, mkasema no matter what tushaamua. It's okay. That one, it's okay, I respect that. But one thing unasahau ni no matter what, wedding lazima itaisha. I remember what I always tell you, that bro code will never end. Niko sure utanitafuta Steve. There is always a reason behind everything. Na ukweli tu itajulikana. Justice for truth lazima ita happen. Trust me. Lakini ujiulizi after the results zimetoka, after ukweli imejulikana, what will happen next? Nini ita happen after that? You're not concerned na hiyo story, haushughuliki. So stop coming up with conclusions, diverting every, yani kuna kuwa na a new dimension kwa episodes zote. Guys, it is so painful. It is so heartbreaking maze. Shiba, before I nimalize show, Kuna kitu ungependa kuambia ama ungependa kuniambia?
I love you.
Anything else before I say something?
I love you.
I love you too. So maze Shiba, by the way, I thank you so much. Meni appreciate, menishika mkono. And let us hope the best. Let us wait for that wedding. Let us focus on it. Guys, nilisema mushikanishe dots, mjue penye ukweli iko. Okay? So guys, asanteni sana kwa kuwatch. Thank you for everything. Subscribe. Andika hiyo comment yenye unafikiria inakusinya sana. Shikanisha dots. Jua guys, like and don't forget to share. Shiba, I love you so much. Sana sana sana. Let us focus on the wedding for now. Okay? Thank you. Twende home.